Ala sayyidina Rasulillahi wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukusanya mahala hapa patukufu kwa minajili ya lengo kuu miongoni mwa malengo anayoyapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nalo ni lengo la kumtunza na kumlea, kumweka karibu yatima. Na haya ndiyo mambo yanayofaa watu kushindana. Tuko hapa kwa ajili ya jambo hilo. Tunamwangalia yatima akiwa katika nyumba ya mayatima, tunamwangalia yatima akiwa katika nyumba ya wazazi wake, na yote hayo tunayatekeleza kwa dua zenu na kwa juhudi na kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niko hapa kwa ajili ya kuendeleza hafla hii tukufu. Tunamrejesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kulianzisha jambo hili tukufu na kuliendesha vizuri kama mnavyoona. Na shukurani ndizo zitakazo tufanya sisi kupewa nguvu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulifanya vizuri na zaidi. Na kwa dua zenu na kwa upendo wenu kulipenda grupu letu la Al-Yatim Project, ndipo tunapozidi kufanikiwa kwa dua zenu na upendo wenu na ushirikiano wenu. Huu ni mwaka wa pili, sio siku ya pili, sio wiki ya pili wala miezi miwili. Mwaka wa pili wa Al-Yatim Project kuendesha shughuli zake. Alhamdulillah, tuko hapa kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuregesha tena shukurani kwa wale wafadhili ambao huwa wanashiriki katika kuendesha harakati hizi. Bila wao tusingekuwa ni wenye kufanikiwa. Pia kuregesha shukurani kwa wazazi ambao mumejitolea na munajitolea mara zote kuwa na sisi katika bega la mkono wa kulia kwa kutekeleza yale ambayo kwamba yanatia nguvu kuweza kuendesha harakati hizi. Si mengi wa isipokuwa tuachie hafla ianze kuendelea. Tutaanza na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukisomewa na kijana wetu Yasir. Atatusomea maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukitabaruku, na akimaliza inshallah tutakuwa ni wenye kuendelea. Tuendelee kuwa watulivu ili Allah aweze kutujazi kheri. Wa shukran.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa ankihul ayama minkum was-salihuna min ibadikum وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. ولقد أنزلنا مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Tunamshukuru kijana wetu ambaye ametuburudisha na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiye ametufungulia hafla yetu hii kwa kutabaruk na maneno ya Allah. Na kwa sasa hivi bila ya kuchelewesha wakati, tutampisha chameni wetu Sheikh Muhammad Abdi Obo ambaye ndiye chairman wa Al-Yatim Project aje atupatie mawili matatu yanayohusiana na hafla hii, atuambie kinaga ubagwa, na vile tutakavyomsikiliza kwa makini ndivyo tutakavyopata faida vizuri zaidi insha Allah. Karibuni, karibuni.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza sina budi kuregesha shukurani zangu za dhati kwa Mola muumba wa mbingu na ardhi. Pili, ndugu zanguni, ni kwenye kuwashukuru kwa wote waliosimama kwenye kulifanikisha jambo hili na kwenye kuwa wao ni sababu ya jambo hili kwenye kuwa. Vile vile sina budi kuregesha shukurani zangu kwa nyote mliohudhuria. Kiuhakika mvua ni nyingi, lakini hamukujali mvua, ukasema ya kwamba maadamu tumealikwa na ni haki ya Muislamu kwenye kumfanyia haki Muislamu mwenzake kuitikia mwito wake. Mungu alipe kila la kheri na Mwenyezi Mungu aweke katika mizani ya hasanati zenu, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Kiuhakika leo ni siku ya furaha na ni siku ambayo kwamba ni nzuri sana kwetu sisi. Hafla ya leo ni hafla inaolenga jina la kikundi chetu Al-Yatim Project Group. Mwenyezi Mungu aihifadhi na Mwenyezi Mungu ailinde na Mwenyezi Mungu aipe nguvu na Mwenyezi Mungu aipe kuwa na thabati kwenye kuthubutu kwa ya haki na ya usawa yanayoyataka Mola wetu na yanayomridhi Mola wetu. Kiuhakika Al-Yatim Project Group kwa siku ya leo ni hafla ambayo kwamba kwa mawili kwa pamoja kwenye siku ya kujumuika na mayatima, kwenye sisi kula na wao Idi. La pili ni kwamba siku ya leo Ni miaka miwili tangu mimi nianze kazi hii ya kheri. Kazi haikuwa rahisi kwenye mimi kuianza, na mpaka hapa nilipofikia pia haikuwa rahisi, lakini kwa taufiki ya Mungu kisha na sapota zenu ndugu zanguni mlionisapoti, walillahi alhamdu, Al-Yatim Project Group nimesapotiwa na Waislamu na vile vile nimesapotiwa ama tumesapotiwa sisi na ambao kwamba si Waislamu, mpaka ambao kwamba si Waislamu wametuunga mkono kwa hili na wametusapoti kwa hili, kwa sisi kwenye kufika mbele. Kwa ajili hiyo, hii ni furaha kubwa kwetu sisi juu ya changamoto nyingi tulizozipata na juu ya changamoto nyingi ambazo kwamba twaendelea kuzipata na juu ya changamoto nyingi sana ambazo kwamba tutazipata, kwa sababu haya ndiyo maisha yalivyo na hivi ndivyo ulimwengu ulivyo, kwa sababu hakuna ridhikae kwa kumuona mwendani wake kasimama kwa kufanya la kheri isipokuwa aliorehemewa na Mungu. Asilimia ya watu fulani huwa hawafurahii kwa mtu kufanya mambo fulani. Mimi hapa changamoto nilizozipata miongoni mwazo la ajabu na kunisikitisha, lakini sitovundika moyo kwa kuwa ndiyo sunna ya Mungu katika huu ulimwengu. Hakuna atakayesalimika na waja, hakuna. Hakusalimika Mungu na mtume. Mungu atupae riziki, Mungu anayetupa hewa kwenye sisi kupumua, na Mungu ambaye kwamba tegemeo letu kwake yeye ndiye mwenye kutupeleka sisi na ulimwengu kwa jumla. Lakini hakusalimika Mungu na hakusalimika mtume wa Mungu. Kusalimika sisi itakuwa ni jambo ambalo kwamba ni la ajabu sana. Kwa hilo sisi hatutoudhika kwa kupigwa vita na watu. Lakini nataka kusema nukta moja tu linalosikitisha mimi na wengineo mfano wao kama mimi, ni mtu kupigwa vita na shekhe. Kuna mashekhe mimi wanipiga vita kwa kazi ninayoifanya, na sijui sababu ni ipi, lakini ni kuona ya kwamba iweje iweje kwa miaka miwili Al-Yatim imefikia ilipofikia. Haikufika Al-Yatim kwa uwezo wetu, imefika Al-Yatim ilipofika kwa kudra na uwezo wa Mola wetu. Lakini shekhe kumpiga vita shekhe kwa la usawa kwa Mungu si haki. Lakini tutasimama hivyo hivyo, tutasimama hivyo hivyo na tutaendelea hivyo hivyo kwa kuwa ni la haki. Lakini wako waja kwenye kufanya mema kwao ni hatia, na kwenye kufanya maovu kwao ni hatia. Kifanya jema hawaoni jema isipokuwa ni uovu kwenye wema. Lakini tuseme ya kwamba biidhnillahil karim Al-Yatim itasonga, kwa sababu nia ya Al-Yatim Project Group, nia zetu ni safi na nia zetu ni hawamu na waona mayatima. Kwa nini Al-Yatim Project Group tuipe jina Al-Yatim? Tumeita vile sana twawalenga wao. Na kwa nini sana tuwalenge wao? Twawalenga wao kwa kutaka kupata yale aliyoyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana wakafilu liyatimi kahataini fil janna, mimi na mwenye kumlea yatima, mimi na mwenye kumdhamini yatima nitakuwa naye hivi peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliashiria kwa vidole vyake viwili kwa ukaribu kuonesha kwamba nitakuwa na hivi peponi. Tukaona ya kwamba sote twaitaka pepo, na sababu Mtume kaitoa, tukasimama kwenye kutaka kwenda mbio kuwafurahisha mayatima. Ndio tukaita hata hichi kikundi chetu Al-Yatim, kwa lengo la kuwalenga hawa. Lakini ni kwamba ukimlenga yatima, kuna ambaye kwamba huwezi kumkosa, ambaye kwamba ni mjane. Ni yatima, baba amekwenda mbele za haki. Na wingi wa mayatima ni wale ambao kwamba Hata mama hakuolewa tena baada ya mume kwenda mbele za haki. Lakini tuishukuru sana Al-Yatim Project Group kwa kule sisi kufanya mingi tulioafikiwa na Mola wetu. Al-Yatim Project Group imeweza kuwasaidia mayatima malazi, imeweza kuwasaidia mayatima mavazi, imeweza kuwasaidia mayatima matibabu, imeweza kuwasaidia mayatima vyakula, imeweza kuwasaidia mayatima mpaka kwenye kuwasomesha. Al-Yatim Project Group kwenye kazi waliofanya wameweza kuwasaidia wajane kwa vyakula, wameweza kuwasaidia wajane kwa miradi na pesa ambazo kwamba za kuwafanya wao kumakinika kwenye biashara zao na wao kwenye kuanza biashara. Isitoshe, Al-Yatim Project Group yaendelea na mpaka sasa hivi kwenye kuangalia wagonjwa, si chini ya wagonjwa 15 mpaka kwenye kuendelea. Na kwenye wagonjwa hawa ukitizama clip zetu utakuta ya kwamba pesa zilikuwa si kidogo, pesa ni nyingi. Nikipiga mfano, Al-Yatim Project Group iliwahi kusimama na binti mgonjwa ambaye kwamba alikuwa na ugonjwa wa figo na anataka kufanyiwa upasuaji ili atizamwe ndani ya figo zake. Gharama ilikuwa shilingi milioni 2 ya Kenya. Lakini kwa taufiki ya Mungu, Al-Yatim Project Group chini ya mwezi mmoja tuliweza kufikisha hicho kiwango, walillahi alhamdu wal minna. Vile vile isitoshe, Al-Yatim Project Group imejenga madarasa. Al-Yatim Project Group imesimamia misikiti. Al-Yatim Project Group na mingi mingi mengineo yafanya Al-Yatim Project Group. Na haya kwenye sisi kufanya ni kushikwa mkono na nyinyi mnaotutizama. Mnaotutizama mlioko hapa na wanaotutizama kwa kupitia hizi kanda na video. Mungu awajaze kila la kheri na Mungu awabariki vile vile ndugu zetu walioko katika kila sehemu ya dunia. Al-Yatim Project Group ina watu wanaowatafuta walioko Canada, walioko Amerika, walioko London, walioko Oman, walioko Egypt, walioko Saudi Arabia, walioko Australia, walioko England, walioko Singapore. Tumechinja mbuzi walilahi alhamdu juzi. Na mbuzi hao tuliowachinja, kuna ndugu zetu wa kutoka Singapore ndio waliosimama na Al-Yatim kwa kutuma amana zao kwa kusema kwamba twataka kushirikiana na nyinyi kwa jambo hili la kheri. Isitoshe, kuna ndugu zetu kutoka Kuwait na kila sehemu. Nikitaja hapa nitatukua muda, lakini nasema haya kwa kuonesha ya kwamba Al-Yatim iko tayari kufanya kazi na yoyote, na Al-Yatim bado yataka kufanya kazi kwa sababu simu zimekuwa nyingi kwa sisi kutafutwa na watu sehemu tofauti tofauti na watu tofauti tofauti. Kila wakati ni simu, watu kutoka Tanzania, watu kutoka Uganda, ndani ya Kenya, ndani ya Mombasa, nje ya Mombasa. Hakuna county ambapo kwamba iko ndani ya Kenya hatujapata simu yake kwa kuwa yataka Al-Yatim kwenye kuwasaidia. Lakini tuseme ya kwamba Al-Yatimu husaidia kwa mawili. Kwa la kwanza ni taufiki kutoka kwa Mungu, kwa pili kwa kuwa nyinyi ni sababu. Na still bado twataka na twataka kusaidia kwa sababu mambo ni mingi. Tuna project nyingi kwenye akili zetu. Moja kati ya hizo nikitaja, sitaki kutaja nyingi, ni kwamba to adopt a village. Ni kushika kijiji ambacho kwamba kina dhiki na kina matatizo ili kuweza kutatua matatizo hayo kwa idhini ya Mungu. Hafla yetu ya leo hii imeweza kusimamiwa na ndugu zetu wa kikundi kinachoitwa Sadaqatun Jaria. Mungu awajaze kila la kheri na Mungu awabariki wao na walioshirikiana na wao kwenye kulifanikisha jambo kama hili. Wamesimama na sisi kwa wema na wamesimama na sisi kwa uzuri, na hatuna sisi la kuwapa isipokuwa kuwaombea dua na Mungu. Lakini leo mambo yamefana, sababu kubwa ni wao, Na wao namuomba Mungu awafanishe hapa duniani na kesho akhera. Ya kunenwa ni mingi na mimi hupenda kunena na hilo mwalijua. Sitaki kurefusha, kuna mambo mazuri mazuri na tamtamu tutayapata hapa mbele. Mpaka hapa nasema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Sheikh ambaye ni chairman wa Al-Yatim Project Group. Kama nilivyowaahidi, amekuja mwenyewe kuwaelezea na hakutimiza robo kati ya aliyofaa ayaeleze, lakini kwa sababu ya wakati, kile tulichokipata kidogo na mengine inshallah tutajaliza wenyewe kwa kuyaona. Hatutaki kupoteza wakati, isipokuwa twawaleta grupu ya Nashid inayomzungumza Sheikh Obo itakayotekelezwa na Team Brother. Falyatafadhal mashkuran majuran.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Mbele yenu tuko kikundi cha Team Brothers ambao tunawakilisha kaunti ya Mombasa. Tuko hapa pale tulipoona Sheikh Mohamed Obo anafanya activities za kusaidia wajane na mayatima, basi tukaweza kumtungia nashid ama mashairi ya kumsifu kwa huruma yake na upole wake na khairi anazofanya. Mashallah.
Mashallah, mashallah, mashallah. Mambo mazuri ambayo tumeyatarajia inshallah tumeyaona baadhi na mengine yako nyuma. Alhamdulillah, ni vijana wetu ambao wako katika timu yetu ya Al-Yatim Project. Furaha pia humliza mtu, si huzuni tu. Uliowaona hapa wakibubujikwa na matozi, mamama, mababa, basi ni katika zile raha, ni katika zile dua zinazotoka ndani mwa roho, basi husababisha mtu kuwa ni mwenye kutokwa na matozi ya huruma. Sizungumzi nikamaliza. Kuna mashekhe wetu hapa ambao wamepewa jukumu la kuja kueleza mengi. Tutaanza na kumkaribisha Sheikh wetu, kijana wetu ambaye ni Sheikh Tipukizi, Sheikh Abu Lukman, aje hapa mbele yetu atuelezee inshallah yanayolingana na Al-Yatima Project. Tutampa muda inshallah aje hapa. Falyatafaddal mashkuran ma'juran. Karibu karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Za mayatima msizile israfa kwa kuzichezea na kuzifanyia mambo ambayo ni starehe za nafsi na kuzifanyia mambo ambayo ni ya upuuzi wa bidara na kuzikimbilia haraka mzimalize. Ayakbaru, kwa kuhofia kwamba wakiwa wakubwa watakuja kuzikuta. Ayakbaru, au mkafanya hivyo. Ayakbaru ni habari ya kwamba msifanye hivyo kwa sababu ayakbaru watakuwa, na wakiwa wakubwa hizo mali watazihitaji. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza na watu ambao wanasimamia mayatima. Ndugu yangu Al-Akhi Al-Karim ambaye amesimama hapa, ametajwa, nyote mmemuona, amelia machozi na nyote mmeyashuhudia. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atakabbal machozi ambayo umeangusha na uyakute katika mizani yako ya kheri na katika kapu lako la kusimamia mayatima. Machozi ambayo umeyatoa hapa ni machozi mazito sana. Huenda hata mayatima hayajawatoka kama wewe yanavyokutoka kwa sababu ya mitihani ambayo inakukumba katika project yako. Nataka nichukue nafasi hii kukuambia, ma dumta taqumu ma Allah fa inna Allah ma'ak.
Muda wote ambao utasimama na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala atasimama na wewe. Na madamu utasimama na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tambua Allah atakuwa anakupenda. Na madamu Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa anakupenda, Allah atakupa mtihani. Na mtihani ambao unahitaji upate, haufai utoke kwa majini wala utoke kwa mbuzi. Unafaa utoke kwa wanadamu wenzako, kwa sababu hao ndio ambao wanashuhudia kile unachofanya. Hao ndio ambao wanataka waweke taaliq kwa matendo yako, waweke comment kwa kazi unayoifanya. Isikuumize sana comment ambazo zitakuwa ni mbaya. Usiumie nafsi yako ndugu yangu. Maadum taqaima ma Allahi azza wa jalla. Usiumie ndani ya nafsi yako, kwa nini fulani amesema hivi? Usiumie nafsi yako. Hao ambao watazungumza kuhusu matendo yako, lazima Allah Subhanahu wa Ta'ala ashawaweka katika makundi. Tumefahamiana? Kila mmoja kuna kundi lake ambalo Allah ashamweka. Kuna ambao watasema kwa nia ambayo itakuwa ni mzuri, lakini kumbe walichokisema ni makosa. Kuna ambao watasema kwa nia ambayo ni mbaya, kumbe walichokisema huenda ni sahihi. Kuna ambao watasema kwa nia mbaya na walichosema ikawa ni makosa. Kuna ambao watasema kwa nia mzuri na ambacho wakisema ikawa ni kizuri. Nina uhakika kwa matendo ambayo unatenda kuhusu mayatima, hata mimi nishawahi sema. Ima nikasema mashallah jazakallahu khaira kwa kazi, si nimesema? Hiyo si ni taaliki yenye dua? Kwa hiyo la yaghurrannaka wala yuthabbitannaka kalamu nas, yasikughuri maneno ya watu wala yasikustopish na kukurudisha chini maneno ya watu. Sir quduman, tembea mwendo wa kwenda mbele. Ma dumta tatlubu aljazaa min Allahi azza wa jalla. Innal abrara yashrabuna min kasin kana mizajuha kafura aynan yashrabu biha ibadu yufajjirunaha yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liman? Innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Just go on my friend. Usiangalie kushoto, usiangalie kulia. Yeyote ambaye anataka kuunge mkono aje akwambie ndugu yangu twende. Ambaye hataki kuunga mkono aanzishe project. Ndugu zangu, hamtaki kuwa na project nyingi au mnataka ibaki peke yake? Itoke hapa tuanzishe Al-Asir project. Si Allah ametaja? Tukitoka hapa tuanzishe Al-Miskin project. Si Allah ametaja? Tuwe na project zaidi hata ya 100. Ndugu yangu Obo akiweza kumnunulia yatima viatu, mimi nimnunulie kanzu. Ndugu yangu Obo akiweza kumnunulia yatima akimletea chakula, mimi nimletee maji. Ndugu yangu Obo akiweza kumpelekea yatima madrasa, akajua madrasa ni ipi, mimi nilipe school fees. Sote tunahudumia yatima. Kwa hiyo mimi hapa nataraji ndugu yangu Obo amenialika niweze kusema maneno haya kwamba mimi huwa nikizungumza nazungumza cha mtu cha kumuunga na kile ambacho huenda hata kikamkwaza. Ni hivi, kama kuna mtu anataka kuhudumia yatima aanzishe project. Tunafahamiana? Kama kuna mmoja katika wageni wako hapa anakumbuka yeye ni yatima, anakumbuka yeye ni yatima, basi muombe Allah sasa hivi, ya Rabbi, na kuomba baada ya miaka 10 ijayo na mimi niwe na project yangu ambayo inaitwa yatim. Tena ukitaka iite jina lako kabisa. Muhimu ujue kwamba kazi yako ni kuhudumia yatima, malipo yako ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha dafa'tum ilayhim amwalahum fashhadu alayhim, wakati mnatoa mali hizo kuwarudishia mayatima, tafuteni mashahidi.
Kwa nini kunahitajika mashahidi? Ndugu zangu katika imani, nimesema mwanzo, uyatima sio aibu. Uyatima si umaskini. Yawezekana mtu akawa ni yatima na baada akawa ni tajiri zaidi ya watu ambao si mayatima. Kuna mtu yawezekana akawa ni yatima na akawa anatoa zaka. Kuna mtu yawezekana akawa ni yatima na akawa ni manager wa kampuni. Kwa sababu gani? Kwa sababu haimaanishi mtu akiwa ni yatima kwamba ni mtu hohehahe, ni mtu ambaye ni uchochole, hana pakula na pakulala. Yawezekana akawa analala katika nyumba ambayo ni yenye thamani, palace kubwa. Yawezekana akawa anaishi katika mazingira ambayo ni yenye thamani, ana mali, lakini fa yabqa alwasfu indahu yatim, ikabaki sifa ya kwamba ni yatima kwake ikabaki. Aya hii ni aya ambayo ina ujumbe unaitwa inshaiya, inatoa insha, tufanye, tuwahudumie mayatima. Aya ya pili ambayo naitaja ni aya inapatikana katika surati Al-Kahf, aya ambayo ina khabar kuhusiana na waja wema namna walivyowahudumia mayatima. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Kahf anatupa kisa cha Musa alayhi salam. Musa alayhi salam akiwa katika safari pamoja na Khadirun alayhi salam, wakafika sehemu, wamefika sehemu ikawa kuna ukuta. Ukuta huo ukawa unataka kuanguka. Ukuta huo ambao unataka kuanguka unapatikana katika kijiji cha watu ambao hawajali, watu ambao hawapendi wageni, watu ambao hawana wema. Lakini cha ajabu watu hao wanataka kutendewa wema. Haya ni maisha ambayo watu wanaofanya kazi ya kuhudumia mayatima watayapitia. Kuna sehemu mtaenda kusaidia yatima, watu wawafukuze. Kuna yatima mtamsaidia, na huyo yatima ndiye ambaye atageuka aseme mmekula pesa zake. Wameingia katika kijiji wakakuta kuna ukuta. Allah anasema ndani ya Qur'ani, fantalaqa hatta idha ataya ahla qaryatin istata'ama ahlaha faabaw an yudayyifuhuma fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadha faaqamah qala law shi'ta latakhadhta alayhi ajra. Khadir anafanya kazi ya kunyanyua ukuta ambao unataka kuanguka, akaurudisha sawa. Hiyo ni kesi. Lakini sehemu ambako ni shahidi ni majibu ambayo Khadir alayhi salam anakuja kumpa Musa baada ya Musa kukosea. Anamwambia Khadir, hawa watu hawana wema, hawa watu hawatujali, sisi tumeomba makazi tunataka watupokee, wamekataa. Kwa nini sisi tuwajengee ukuta? Ingebidi tuwachaji hawa watulipe. Khadir akamwambia umeanguka mtihani. Safari imeendelea, ikabidi Khadir anaanza kumwambia Musa kwa nini amejenga ukuta. Kasema fa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan فأراد ربك أن يبلغ أشدهما ويستخرج كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia, anatueleza sisi kisa ya kwamba ukuta huu tumeunyanyua kwa sababu gani? Kwa sababu chini ya ukuta kumekuwa na hazina ya watoto wawili ambao ni mayatima. Na hiyo ni aya peke yake ndani ya Qur'an ambayo imetaja mayatima kwa lafdhi ambayo ni ya muthanna. Sehemu ambako mayatima wametajwa ni wawili, sehemu hapo peke yake. Nimenyanyua ukuta huu kwa sababu ya kuhifadhi mali ya mayatima wawili ambao baba yao alikuwa ni mwema.
Sikizeni maneno haya ndugu zangu, aljazau min jinsi al-amal. Sisi hatujui tutaishi miaka mingapi. Baba, mama ambaye una mtoto, hujui mwanao atakuwa ni yatima lini. Huenda uyatima wake unaanza leo tukiondoka hapa. Tenda wema kwa watu, Allah subhanahu wa ta'ala atakuletea ambaye atatenda wema kwa watoto wako, hata hujui ni nani. Wema ambao Khadhiri anafanya hapa ni wema ambao mayatima hawajui, ni wema ambao ni wa baadaye, kwa sababu mzazi wa mayatima hao amekuwa ni mwema. Wakana abuhuma saliha. Na ndio maana sasa tunafanya mema haya ili safari ya mema iweze kuendelea. Ndugu zangu katika imani, ayuhal yatim, ewe ambaye ni yatima, hapa kuna slogan imeandikwa inasema stand with the orphans. Hii slogan, simama pamoja na yatima. Nataka ufahamu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa ni yatima, Musa alayhi salamu alikuwa ni yatima, Isa alayhi salamu ametajwa miongoni mwa mitume ambao ni mayatima. Maulama, tukianza kutaja mayatima katika maulama mtashangaa, mtaona kwamba ilmu yote imebebwa na mayatima. Alimamu Shafi'i alikuwa ni yatima, Alimamu Ahmad alikuwa ni yatima, Alimamu Bukhari alikuwa ni yatima, Alimamu Suyuti alikuwa ni yatima, Al-Ghazali amekuwa ni yatima. Hao ni maulama wanataja katika vitabu. Lakini kama ningetaka kutaja mayatima, hata maraisi ningetaja ambao ni mayatima ambao mnawasoma katika vitabu vya historia. Kuna mtu anajulikana kama Nelson Mandela, alikuwa ni yatima. Kuna mtu anafahamika kama Yasir Arafat, alikuwa ni yatima. Kuna mtu anafahamika hapa katika nchi yetu, lakini sitomtaja kwa sababu historia hiyo kidogo hamwezi wengine mkaifahamu. Lakini na yeye anahesabiwa historically miongoni mwa mayatima, naye alikuwa ni president wa nchi hii ambayo tunaishi ndani yake. Sasa siwezi nikamtaja kwa sababu ya muda huu ambao tuko nao. Ndugu zangu, nashukuru kwa muda mrefu ambao nimezungumza. Mimi nikizungumza sana sisemi kwa haya machache, kwa haya mengi ambayo nimezungumza. Jazakumullahu khaira. Naomba tusimame pamoja na mayatima na tusaidiane na ndugu zetu mashaikh, asatidha ambao wanashughulikia mayatima, na yeyote ambaye anafanya kazi ya yatima, naomba tusimame pamoja na yeye tuweze kusaidiana naye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh wetu Abu Lukman, twasikitika kukukatisha maneno mazuri mashallah, lakini kwa sababu ya muda twaomba radhi pia utusamehe kwa sababu ya kukukatisha katika maneno yako. Na bila kupoteza wakati, kila nitakayemuita basi ajue dakika zake ni 10 insha Allah, asizidi juu ya dakika 10. Huyu tumkaribisha Sheikh wetu Abu Bakar bin Yamin ambaye juzi tu alikuwa ni mwenye kuongoza salat al-Eid katika uwanda wa Bilima, sote tukasikia raha isipokuwa mtu ambaye hapendi Qur'an. Tunamkaribisha insha Allah atutolee mawili matatu ya kuhusiana na hafla hii, kisha pia akiwa na kibwagizo hapo katika hizo hizo dakika 10 basi atuchanganyie, lakini ndani ya hizi hizi dakika 10. Tunatambua pia kumradhini kuwepo kwa mufti wa daula ya Kenya Sheikh Abu Bakar. Nafikiri tumemuona akiingia. Huyu ndiye mufti wetu wa Kenya nzima, Sheikh Abu Bakar, ikiwa ni vijana tipukizi. Hii ni timu ya vijana na vijana ndio wanaofaa kuendesha mambo. Na leo tuko na ndugu yetu Sheikh Mufti wa Kenya Sheikh Abu Bakar, akiwa ndiye tunayemchukulia kuwa ndiye mgeni wetu wa heshima katika hafla hii, isingefana bila ya hudhuri yake. Karibu sana, karibu sana Sheikh Abu Bakar bin Yamin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu tuliokutana hapa, lengo na shabaha kumpongeza ndugu yetu Sheikh Obo kwa makubwa ambao ameyafanya na makubwa yaliyokuwa na ushahidi tumeyaona sisi, na sisi ndio mashahidi wa umma ambao kwamba tuko pamoja katika hii dunia. Wa antum shuhadaa ala nnas, nyinyi ndio mashahidi ya watu. Na sisi twasema kwa moyo mnene kwamba Obo umefanya. Ikiwa mimi ni mmojawapo, mimi unafiki sipendi. Ingekuwa hukufanya, ningekwambia Obo hukufanya. Kwa hiyo kuanzia leo fanya. Lakini nina hakika mimi na nimeona kwa macho yangu harakati unazozifanya ni harakati kubwa sana, tena zenye mitihani. Kwa hiyo kwa miaka miwili wewe kufikia, haina haja tutaje wale ambao wewe uliowasaidia ama ni pesa ngapi zimetoka, lakini kwa idadi pesa ziliyotoka ni nyingi. Na leo kama uliweka tamaa mbele kwa kadri kile ulichokitoa, ilikuwa wewe leo uwe na nyumba yako na familia yako. Lakini mpaka leo hatujasikia kuwa una kiwanja, bali ni nyumba ya kukodisha. Hii ni kuonesha kwamba hii kazi unaoifanya ni kazi kubwa. Lakini kama ulivyosema, ulivyosimama hapa, ya kuwa unapotenda mema kwa waja ni maneno, na unapo vile vile fanya ubaya ni maneno. Sasa je, chuate kabisa nalo pia litakuwa ni maneno, halitosalimika. Ndio ule mshairi mmoja akasema kumwambia Mola wake baada ya kuona misukosuko ya watu yanayojiri, basi akamwambia Mola wake, falaitaka tahlu wal hayatu mariratun, laiti Mola kwangu wewe ungekuwa halua, laiti kwangu Mola ungekuwa umenikubali, hata maisha yangu mimi yangekuwa ni ya dhiki, mimi ningekuwa niko radhi. Kisha akamwambia falaitaka tahlu wal anamu ghidhabu, laiti Mola wangu mimi kwangu ungekuwa tena halua wa kuniridhia, yani kwako nimekubalika, hata watu wote duniani wangenikasirikia. Makusudio ni kwamba waja wakikusifu na vile vile wakikukasirikia hakuna natija, lakini Mungu akikukasirikia ndiyo kuna mambo makubwa, na Mungu akikuridhia ndiyo kuna makubwa utayapata. Kisha akamwambia falaita alladhi baini wa bainaka amirun wa baini wa baina alalamina kharabu, laiti kwangu mimi Mola na wewe alaka yetu ingekuwa moja, na alaka yangu mimi na watu wote duniani ikitaka iharibike, lakini muhimu wewe Mola umelikubali. Akamwambia idha sahha minka alwuddu falkullu hayyinun, mahaba yako kwangu yakisadifu, mahaba yangu kwako yakikubalika, mambo yote haya waja wakichecha nami, waja wakinitaja, waja wakiniamba, waja wakinikosoa, mahaba yako madhali yako na mimi, falkullu hayyinun, yote yale mengine kwangu mimi yatakuwa ni rahisi. Wa kullu alladhi fawqa turabi turabu, na kila aliyoko juu ya mtanga ataingia mtangani, kwa maana mwenye kubakia ni Mungu. Wa sayarallahu amalakum wa rasuluhu, Mungu ndiye mwenye kuona amali unaoifanya kama ni njema na kama ni mbaya, na yeye ndiye atakulipa. Kwa hiyo usiudhike ukiona watu wakikusema wewe unakula ama wewe unafanyaje wewe. Hayo Mtume alimpata sallallahu alaihi wasallam. Na sisi kiongozi au kilelezo chema kwetu sisi ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hayo unaoyafanya wewe, leo ungekuwa umeyatoa kwenye mfuko wako, leo tungekujadili hii bid'a umeitoa wapi. Lakini ukaishiria kwamba Mtume alisema ana wakafilu liyatimi Kahataini fil janna. Kwa hiyo umemwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam na wewe kuyafanya haya, na sisi tumeyaona kuwa umeyafanya. Kwa hiyo Mtume mwenyewe alipata tabu. Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Baada lamul qasam, Mwenyezi Mungu aapia hili jambo, kisha akaongeza na tahqiqi ambao ni qad, kujulisha kwa kuwa hili jambo ni la ukweli mtume, la kuuma wewe. Yapi? Yale watu wanaokusema wewe, Muhammad ni sahir, Muhammad ni kadhabu, Muhammad ni majununi, Muhammad mashairi huinenea, si maneno ya kutoka kwa Mola wake, ni mambo huyapanga mwenyewe. Fahamiana? Lakini Mungu akamwambia fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Lete sana tasbih, mtaje sana Mola wako, msujudie Mola wako, ufanye adhkar, ufanye swala. Mwenyezi Mungu ndiye atakukinga. Fa inna hasbaka Allah, Mungu pekee ndiye anayekutosha. Mungu ndiye peke yake atayekulinda. Lakini vile vile ndugu zangu, nikaona nitakuwa mwizi wa fadhila, kwa sababu Obo kwanza mimi ni ndugu yangu, sio ndugu yangu wa Kiislamu kwanza, ni ndugu yangu damu, yani ni damu wangu, ni mtoto wa mamangu mdogo. Lakini vile vile isitoshe ni ndugu yangu katika Uislamu. Lakini vile vile jambo la tatu ni kwamba hili jambo anaolifanya kila mmoja afuatie mkono wake. Kama hauna uwezo wa pesa, lakini basi utumie nini? Utumie nguvu zako. Kwa hiyo na mimi nitatumia ulimi wangu na sauti yangu. Kuna baadhi ya mashairi nimekuandikia na kukuombea pamoja na wale ambao kwamba mnasaidiana hii kazi, ambao wanatoa pesa zao kwa ajili ya kuendesha hii gurudumu. Insha Allah Taala, naomba kwamba nikutolee hivi, lakini vile vile niliingia studio nikakuimbia nashidi moja ya Al-Yatim ili kwangu mimi pia iwe ni ajra. Nashidi yenyewe nasema kwanza, kwa jina lake karimu mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani. Kwao aliyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. La mwisho inshallah kumalizia, mimi naomba kama alivyozungumza shekhe wangu Sheikh Abu Luqman, ikiwa mtoto wako hakuwa yatima leo, yaweza ikaanza leo kuanza kuwa yatima. Na yule ambaye kwamba mtoto wake ni yatima, si mapendeleo yake, bali ni kadari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Twaomba kwanza vijana wetu mayatima ambao Sheikh Obo anawafanyia kubwa. Mimi kama Abubakar bin Yamin naomba kwamba mumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amdumishe, na ikiwa Mwenyezi Mungu ameleta kadari yake ya kumkhitari kumuondoa duniani, basi atuletee badali yake ya kuweza kuwasaidia nyinyi. Na mama mliowazaa hao mayatima vile vile twawaomba kwa heshima na taadhima mumuombee Sheikh wetu, Mwenyezi Mungu amdumishe kwenye hii kazi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amchakase moyo wake katika kuwafanyia hawa watoto na wajane haki. Na nyinyi mama zetu ambao kwamba vijana wenu hawajawa mayatima, Basi muombeeni Obo, kwa sababu ikiwa yatima si mtoto wako, lakini ni mtoto wa dada yako. Kwa hiyo muombeeni inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amdumishe na Mwenyezi Mungu amfanyie mambo yake sahali. Na mpaka hapo nasema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran lakum.
Shukran, shukran, shukran. Allah wajazi kheri wote waliochangia kwa hili ni kwa lile. Bado turegesha tena shukurani kwa waliohudhuria wote kwa utulivu wenu, ndipo hafla inapokuwa nzuri zaidi. Nieleeni radhi mashekhe wangu wazungumzaji, kila kukicha mimi huwapunguzia dakika kwa sababu kila anayekuja hula yake na ya mwenzake, si makusudio yetu. Shekhe rafiki yangu daia ambaye ni mchapakazi katika upande wa ulinganizi, Shekhe Muhammad Bahero, na kukaribisha na kuomba, maneno yako ni mazuri mazuri sana, lakini uachie wale waliokula taimu zako na wewe uchangie. Tafadhal mashkuran maajura.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikiwa zetu zimeliwa na sisi lazima tule za watu. Hiyo ndo kaida, si ndio? Kitu cha kwanza kabla sijaongea niliyokusudia, alhamdulillah Sheikh Mustafa ni Sheikh wangu na ni kama kakangu mkubwa, nampenda sana. Na pia kuna Abu Luqman hapa, mimi naweza sema pia ni mwanafunzi wake, amenifundisha. Nilikuwa nangojea wakati Sheikh ataniambia karibu jukwaani, ikiwa Abu Luqman ameitwa Sheikh Chipukizi, ilikuwa nataka kusikia na mimi nitaitwa nani. Ikiwa mkubwa ni Chipukizi, mdogo atakuwa nani? Jaza mwenyewe. Kitu ambacho kwamba kinanifanya nigubikwe na furaha zaidi ni kuwa sherehe hii imeandaliwa mayatima, na mimi nimesimama mbele yenu, pia mimi ni yatima. Yaani nakusudia kuwa mzazi wangu alipofariki nilikuwa na miaka 2, na alhamdulillah saa hii nasimama mbele yenu kuongea. Hii kupatie matumaini ewe yatima, mzazi kukuondokea sio sababu ya wewe kufeli katika maisha, na mzazi kupatikana pia sio guarantee ya wewe kufaulu katika maisha. Mambo yote yanapangwa na Mungu, na ni wajibu wetu turidhike na tufate sababu ya kutufanya tuweze kufaulu. Mimi kwanza nitaweza kuwafariji mayatima, pili nitaweza kuwapongeza wale wote waliokuwa pamoja na mayatima. Mwisho nitatoa maneno yangu mafupi kwa kakangu ndugu yangu Obo, Allah muhifadhi. Faraja ninampatia yatima ni yeye ajivunie kuwa yatima, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameleleka akiwa yatima, si kwa kukosa baba tu, bali mamake pia alifariki akiwa na miaka 6. Kwa hiyo hii itosheleze kuwa ni fakhri kwako, wala si huzuni kwako kwa nini mimi ni yatima, bali jua kiumbe bora amekuwa ni kiongozi wa dunia nzima na kiongozi wa milele, yeye alikuwa ni yatima. Kitu chingine ambacho kwamba napenda kukigusia kwa wale wote ambao kwamba wamesimama kidete na mayatima ni kisa hii fupi. Nimepewa muda mfupi sana, na mara nyingi tukipewa muda mfupi maneno yetu huwa yanakatika katika. Ni kisa hichi kifupi napendelea nikitoe, kina mafunzo. Hichi kisa kimemtokea mmoja katika wazazi. Asema tuliomba miaka mingi Allah turuzukie tupate mtoto, lakini kumbe kila kitu kinakuwa kwa muda aliopanga Mungu. Na miaka ilisonga mengi sana, na muda ulipofika tulijaliwa kupata mtoto. Tulikuwa na furaha kupita maelezo kwa kuwa tumempata mtoto baada ya kuvumilia muda mrefu na kumtafuta kwa kila njia anazoziridhia Allah. Tulifurahika, lakini baadaye mtoto akawa na maradhi na ugonjwa. Tulipompeleka hospitali tukaambiwa lazima afanywe operation. Na operation ni moja katika mawili, ima afariki na akiwa hai hatakuwa mkamilifu, atakuwa yuko na mapungufu makubwa. Basi akafanyiwa operation, operation ilifaulu, hakufariki, lakini ilibidi abakishwe hospitali muda mrefu ili kuendelea kutunzwa. Na pale hospitali niliona mtoto mmoja yuko kando, hakuna mtu yoyote anamtembelea wala kumshughulikia zaidi ya wale madaktari. Hapo ndipo nilimwambia mke wangu, hebu muulizie huyu mtoto historia yake ni gani. Bas mke akiuliza, kamboni mtoto hana familia, hana baba, hana mama, tuko na yeye hapa hospitali. Bwana akasema basi wacha sisi tutamsimamia, na akalipa mapeni yote yanayohitajika yule mtoto pale hospitali, kisha akamchukua kumlea. Kikubwa zaidi akamchukua yule mtoto kumrudisha nyumbani aangaliwe na mke wake, wakati mtoto wake bado yuko hospitali yuendelea kuuguzwa na madaktari. Asema subhanallah, nilipofanya hivyo yule mtoto ilikuwa siku zikisonga yuwazidi kupata unafuu na uzima, hadi mwisho alipona kwa njia ambayo kwamba madaktari hawajatarajia, kwa sababu alijua huyu mtoto ataendelea na tatizo hili kwa muda na maisha yake kabisa. Na pale walipomwangalia yatima yule, ikawa ni sababu ya mtoto wao pia kuwa mzima, na akaendelea kuishi mtoto yule na huyu yatima kama mtu na ndugu yake. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, khairu baitil muslimin baitun fihi yatimun yuhsanu ilayhi, nyumba bora zaidi ya Waislamu ni nyumba ambayo kwamba iko na yatima ndani yake, na yatima huyo anafanyiwa mazuri zaidi na kukirimiwa. Mwisho nitaweza kumweleza maneno haya ndugu yangu Obo. Kwanza namwambia maneno ya hekima inayosema, lan talmaa idha lam tatahammal al-ihtiraq, hauwezi ng'aa ikiwa huwezi vumilia kuchomeka. Hauwezi ng'aa ikiwa huwezi vumilia kuchomeka. Dhahabu unaiona inang'ara, basi jua imechomwa vizuri. Kwa hiyo ili wewe uweze kung'aa ni lazima uvumilie kuchomeka ndo utang'ara. Ukikosa kuvumilia hauwezi ng'ara. Hivyo hivyo kidonda kiwezi kupona ikiwa hautavumilia kisuguliwe kisafishwe. Ukiteguka hautapona ikiwa hautavumilia kukandwa. Kila kitu kivumilia ndo utaweza kufikia sehemu bora zaidi. Na lau ingekuwa kufaulu ni kwa njia rahisi, basi anayefaulu hangethaminiwa katika jamii. Lakini pale unapopatikana na changamoto zisikufanye ukome, bali zikufanye ukomae. Na namwambia tena haya, la yadhuruka kalamu qadihin wala yaghurruka kalamu madihin fa anta ala nafsika basira, yasikudhuri maneno ya mwenye kukukejeli na yasikughuri maneno ya mwenye kukusifu. Wewe wajijua zaidi, bali linsana ala nafsihi basira. Na mwisho Allah atatulipa kwa mazuri tunayoyafanya na mazuri mabaya anayoyajua yeye tunayoyafanya. Na hitimisha na hili, kitu chochote kizuri huwa lazima kipatikane ushindani ndani yake. Leo hapa Bakarani kuna maduka zaidi ya 50, si ndio? Kwa nini yale maduka yamewekwa? Kwa sababu kila mmoja yataka na yeye auze afaidike, si ndio? Kwa hiyo pale utakapofanya jambo zuri na mwingine afanye kama jambo lako, baadhi ya watu huwa wanachukulia fulani ameniigiza mimi kwa sababu ni hasidi yangu. Lakini mwenye akili nzuri ni yule atakayesema fulani ameniiga mimi kwa sababu ninachokifanya ni kizuri na yeye akafanana na mimi. Kwa hiyo ni hivyo, sote tujibidiishe kufanya kheri. Ameyafanya mengi lakini hawezi yamaliza. Ametatua shida za wengi lakini shida za watu haziishi na watu wamaliziki kusaidiwa. Tunataka wengi kama yeye, na yule ambao kwamba anaweza kumwiga yeye au kufanya kama yeye au kufanya kichache anachokifanya yeye asikome. Kuwa na maazimio na kuwa na nia nzuri, tawakkal na Allah biidhnillah atakutilia taufiki na atakubariki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran, shukran Sheikh Muhammad Bahero kwa maneno yako mazuri, na bila kupoteza wakati tumkaribisha Sheikh Omar Abu Saadia aje na yeye apunguze zaidi ya shekhe aliyemtangulia, sababu kile anatangulia humlia mwenzake.
Shukran.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa dini wa ba'd. Ndugu Islam, wallahi nafurahi kupata fursa kama hii, mwanzo ya kupata mwaliko wa kikao kama hiki, kikao cha kheri, kikao ambao kimenijenga sana mimi kama Omar, ni kikao ambao kimenijenga sana. Na dakika zangu ngapi? Maana mimi naitwa mpenda Mike. Shukrani. Waislamu, kwani huyu yatima ni nani? Kwa sababu kutoka kitambo kunazungumzwa neno yatima, lakini inaweza kuwa neno hili yatima labda tumelipata ndani ya Qur'ani, labda lina asili ya Kiarabu, sisi hatulijui maana yake ni nini. Lakini swaraha ni kwamba tunaizungumzia yatima, ndugu zangu katika imani, ni mtu ambaye babake amekufa au amefariki. Hebu tulipeni uzito kwa lugha ya Kiswahili sasa, kwamba tunazungumzia mtu ambaye amefiliwa na nani? Amefiliwa na nani? Na baba. Tatoa kisa kifupi sana, alafu na mimi niweze kupeana maiki kwa sababu mengi yameshazungumzwa alhamdulillah, na kila anayekuja akifika hapa kwa munasaba wa kikao anahisi kuzungumza yaliyoko ndani ya moyo wake. Kisa kifupi ambacho kimetokea, na kisa hiki nimeelezewa na baba yangu, Mungu amuhifadhi, ampe umri mrefu, mpaka sasa alhamdulillah babangu bado yuko hai na ana miaka 87 kwa muda huu sasa. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Ananiambia kuna kijana mmoja ambaye asili yake ni kijana wa Kiduruma. Kijana huyu alikuwa na miaka 7. Kijana akaiba kuku. Sikizeni vizuri Waislamu. Kijana akaiba kuku. Alivyoiba kuku, kijana alishikwa, akapigwa na makofi, akashikwa, akapelekwa polisi. Alipofika polisi, wakati wa kusomwa hukumu, kijana anaulizwa, kijana, umeshtakiwa kwa kosa la kuiba kuku, ni kweli ama ni urongo? Kijana kuna maneno alikuwa akiyazungumza, nitayazungumza kwa asili ya lugha yao, alafu ni ya tafsiri inshallah. Kijana alikuwa akiimba nashid akisema, Mulungu wenda vihi, Mulungu wenda vihi, bahakufa mayo na kufa baba, baba ni maingu na sizazia. Maana haya maneno mtoto alikuwa akisema Mungu amefanya makosa, Mungu amefanya makosa. Afadhali kufiliwa na mama kuliko kufiliwa na baba, kwa sababu baba ni mawingu huziba jua, mvua ikanyesha. Ndio maneno mtoto aliokuwa akiyatamka, mtoto mdogo wa miaka 7. Maneno haya ameyakariri zaidi ya mara 7 Waislamu, lakini alivyoyakariri jaji ilikuwa haelewi kinachoendelea, anaona watu wanalia, lakini haimaanishi kwamba mtoto aliona mama si bora, la. Lakini maneno haya kwamba baba ni jua huziba, baba ni mawingu huziba jua, mvua ikanyesha, maana yake ni kwamba kuna mahitaji anayoyahitaji ambayo ni kiwango cha matatizo aliyokuwa nayo ni jua ambalo linamchapa katika maisha yake, kwa uzito ambao anaupata mtoto wa miaka 7 azungumza maneno kama hayo. Anasema afadhali kufiliwa na mama kuliko kufiliwa na baba, kwa sababu baba ni mawingu huziba jua, mvua ikanyesha. Ndugu zangu katika imani, mkao huu ambalo nimelisoma mimi katika mkao huu ni kitu ambacho kinaitwa huruma, rahma, na ndio aliyokuwa nao sifa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anantum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Huyu ndo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia Amekujieni mtume miongoni mwenu, tena azizun alaihi ma anintum, ambaye ilikuwa nguvu zake zote akizimaliza na yanayohusu nyinyi waumini. Huyo ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kisha isitoshe, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na pupa na mambo ambayo yanahusu umma, lakini bil mu'minina raufur rahim, kwa waumini alikuwa ni mpole kisha mwenye huruma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahusia watu akisema kwamba arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa taala, wenye huruma Mwenyezi Mungu mwenye huruma huwahurumia. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, wahurumieni walioko kwenye ardhi, atawahurumia aliyoko wapi? Mbinguni. Ndugu zangu katika imani, hawa watoto wanaoitwa mayatima ni watoto ambao huwa katika maisha ya dhiki. Lakini la kusikitisha zaidi ni kwamba kuna ambao maskini wanaishi wakiwa mayatima kwa sababu baba zao wamefariki, na kuna watu wanaishi mayatima na mibaba zao iko ndani ya ardhi hii inatembea na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, na wanaishi mayatima. Baba yuko maskani anakula mogoka, mtoto hana elimu, hana masomo, hana kila tatizo ambalo linahitajika yeye alitekeleze, na anaweza na halitekelezi, au amewekwa chemba na nyumba ndogo na yeye mwenyewe ni mkubwa. Subhanallah. Ndugu zangu katika imani, wallahi mimi naona kwa muda ambao nimeuchukua, ambao Sheikh wangu amenipa, tena amenivumilia amenivumilia Sheikh, lakini kwa sababu ya ye mengi, kila mwana anakuja anachangia sehemu fulani. Wallahi mimi nasema ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba ikiwa huna lolote la kumsaidia yatima ufanyeje? Umpapase kichwa, si ndio hivyo? Sasa shekhe, kama we huwezi kuandaa Al-Yatim project, sawa? Wewe andaa Al-Kupapasa project, upapase, wacha wivu shekhe kabisa. Wewe kazi yako kupapasa, lakini kitwa kabisa. Hiyo sasa si mambo ni kushindana katika kufanya mambo ya khair, alas kadhalika. Basi wewe jiandae tu kutembelea wale mayatima uwapapase, alafu urudi na wewe utakuwa umefanya kazi yako. Lakini wenye kufanya tuwaacheni wafanye, na kama huwezi waombee dua. Kama huwezi kuombea dua, funga mdomo wako kwa sababu huna la kuweza kufanya. Jazakumullahu khair. Al-akh, barakallahu fik. Mimi nafurahi sana kufika katika kikao kama hiki, na dua zetu ziko pamoja na wewe, na alhamdulillah tunashirikiana kwa mengi katika masaili ya Daawah. Uko kwa upande wa Daawah na sisi tuko katika upande wa Daawah, na pale kuna mahali tunaendelea kushikana, harakati zinasonga mbele. Jazakumullahu khair.
Shukran Sheikh Omar Abu Saadia kwa uliotupa faida zako, Allah kujazi khair inshallah. Na sasa hivi tutawakaribisha vijana wetu wa nashid ya yatima Team Brother, falyatafaddal mashkuran. Ukiweza kufupisha na nyinyi pia ni bora, time zenu zimeliwa na waliotangulia. Shukran, shukran. Allah wabarik kwa juhudi zenu na kwa anashidi zenu mzuri mzuri zilizotufurahisha. Namkaribisha chairman wa Al-Yatim Project Sheikh Muhammad Obo aweze kumkaribisha mufti wetu wa dola ya Kenya. Fal yatafaddal mashkuran ma'juran.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama mlivyosikia ya kwamba nimkaribishe mgeni mheshimiwa ambaye kwamba ndiye mufti wa taifa letu la Kenya. Lakini kabla sijamuinua kumleta mbele hapa ili apate kutupa yale ambayo kwamba ako nayo, nataka kusema jambo moja tu. Mimi na mufti wetu wa Kenya ni siku nyingi twajuana, kwa kila mmoja kumjua mwendani wake, lakini muamala wetu umeanza kwa miezi michache tu mpaka sasa hivi. Lakini miongoni mwa watu nilioamiliana nao na nikapenda na kufurahishwa na muamala walionao ni mufti wetu wa Kenya. Kwa lugha hii naweza nikasema ya kwamba tuna bahati kumpata mufti mwenye muamala mzuri na watu. Na muamala ni tabia.
Na pasina tabia hakuna kitu. Usipokuwa na tabia huna dini. Ndio msimamo wangu kwa elimu alionijalia Mungu. Lakini ukiwa na tabia, biidhnillahil karim utakuwa na dini, kwa sababu dini ni tabia. Na wingi kati ya watu hawana dini kwa sababu hawana tabia. Bwana Mufti wa Kenya kwenye muamala wake ana mingi kwenye orodha ya mipango yake. Ukiangalia mipango kwa sekretari wake hata utashangaa. Lakini simu nilipoinua kwenye uwalishi kumpa, kanambia shekhe, hili ni letu sote, kwa sababu mayatima ni mayatima ambao kwamba ni jukumu la letu sote. Taondosha program fulani ama nifinye wakati kwa sababu yangu mimi kwenye kuhudhuria katika hafla kama hiyo. Na moja kati ya kazi ya ofisi ya Mufti ni kushughulikia mayatima na kushughulikia wajane na Waislamu kwa jumla. Bwana Mufti, falyatafadhal mashkuran maajura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala nabiyyi al-yatimi al-yatim alladhi ba'atha al-amala fi qulubi al-ya'isin, wa huwa habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, ma'ashara al-hadirin, nitakuwa mchache wa mazungumzo, ila Sheikh Muhammad Obo hafidhahullah amemfanya mgeni wa heshima asijue ya kwamba huyu mgeni wa heshima naye ni yatima. Mzee wangu Mola mrahamu alifariki nikiwa na miaka 13. Nimemaliza darasa la 8, matokeo yametoka, nasubiri kwenda kidato cha kwanza. Mzee wangu ndipo amefariki tarehe 17, tarehe 21 mwezi wa 12. Kwa hiyo tunapojizungumzia sisi mayatima, tunafahamu fika ya changamoto ambazo kwamba mayatima wanapitia, haswa katika asri yetu hii ya sasa. Mayatima ni katika aina ya watu ambao kwamba sisi Waislamu lao hatutokuwa mstari wa mbele kuwahami na kuwapatia ulezi unaostahili, basi tutakumbwa na mambo yasiyo mazuri, si hapa duniani tu, hadi kesho siku ya Kiyama. Manake pana siku ambayo kwamba shari itaenea ulimwengu mzima, ila watu ambao kwamba watanusuriwa na Allah subhana ili shari hiyo isiwafike ni wale watu ambao kwamba walikuwa wakiwalisha aina ya watu, miongoni mwao ni mayatima. Imesomwa sura aya hapa na mmoja wa mashuyukh, Surati Dahr awil Insan. Mwenyezi Mungu Subhana yaqul baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira.
Wanawalisha chakula, achilia mbali chakula hicho wanakipenda, maskini, mayatima na wafungwa. Kisha wanasema kimoyomoyo, bila shaka tunawalisheni nyinyi kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu, hatuhitaji kwenu shukrani wala jaza ya aina yoyote. Sisi kihakika tuna hofu ile siku ambayo kwamba shari itaenea. Na tunapozungumza mayatima, hatuwezi kuacha kumzungumzia kiigo chema ambaye Mwenyezi Mungu Subhana anamkumbusha fadhila nyingi ambazo kwamba kamtunukia kwazo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alam yajidika yatiman faawa wa wajadaka dhalan fahada wa wajadaka ailan faaghna, ila akhir alayat. Kwa hiyo wapenzi wa Kiislam, Sheikh Muhammad Obo hafidhahullah ni miongoni mwa wale mashekhe kaunti ya Mombasa ambao wanafanya kazi kubwa na inayoonekaniwa, wanafanya kazi kubwa na iliyo na athari katika nyoyo, wanafanya kazi kubwa ambayo kwamba inapaswa kazi hii iungwe mikono kwa hali zote. Al-Yatim Project Group ambayo shekhe ameianzisha ni project ambayo imeafiki matakwa ya kuwahudumia mayatima. Na Sheikh Muhammad Obo ana mazuri mingi. Miongoni mwa mazuri ambayo anayo, ana elimu na ana adabu. Mshairi mmoja asema, laisa alghina illa bilqanaa wa laisa alilmu illa biladabi. Hauwi utajiri ila kwa kukinai, na haiwi elimu isiyokuwa na adabu ila iwe na adabu. Kwa hiyo shekhe huyu ana elimu na ana adabu. Kwa hiyo imempamba ile elimu kwa ile adabu, ndipo sasa imemwezesha yeye kufika hapa alipofika. Muniruhusu kwa ridhaa yenu angani eleze ofisi ya kitaifa ya Mufti kisha inaingia vipi kwenye kuwaangalia mayatima, hususan Al-Yatim Project Group. Ofisi ya kitaifa ya Mufti Kenya ambayo kwa sasa ina takriban miezi 4, ndiyo ofisi kihistoria ya Kenya iliyoasisiwa karne hii ya 21 kutoka mwaka wa 1926 kihistoria ya Kenya. Na hii ofisi imeasisiwa sio kwa malengo mengine, haikuasisiwa kimalengo ya kisiasa, haikuasisiwa kimalengo ya kuleta taasubi na migawanyiko vile inavyodhaniwa na baadhi ya watu ambao kwamba hawana mashiko mema na ofisi hii. Ofisi hii imeasisiwa kwa minajili ya kuwasaidia Waislamu nchini Kenya. Tanzania tuko na ofisi ya Mufti, Zanzibar tuko na ofisi ya Mufti, Uganda, Rwanda, Burundi. Ndipo sa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta alipoidhinisha ofisi ya Mufti kufunguliwa rasmi, ndipo sa imefunguliwa. Kwa hiyo ofisi ya kitaifa ya Mufti ni serikali, niruhusu nitumie lugha hii kwa sababu inafanya kazi sambamba na serikali ya siku ya nchi ya Kenya kwa minajili ya kuwarahisishia Waislamu katika mahitaji yao mbali mbali, kunradhi, mbali mbali, kama namna wengine wasiokuwa Waislamu wanavyohudumiwa na mahitaji yao mbali mbali kiserikali na kinchi.
Hivi sasa ulimwengu wa Uislamu Kenya una undergo, wa mombo wanasema leadership transformation. Tunaweka mikakati ya uongozi madhubuti hadi mashinani Kenya nzima, kwa sababu Waislamu ni sehemu ya Wakenya. Waislamu ni zaidi ya milioni 10, zaidi ya robo ya idadi nzima ya Wakenya. Kwa hiyo pia na wao ni sehemu ya Wakenya, pia na wao wana haki kama Wakenya wengine, pia na wao wanapaswa waangaliwe vilivyo kama inavyokuwa hapa nchini na nchi nyinginezo kwenye kuwakidhia mahitaji yao Waislamu kama hao. Ndio maana ofisi hii imefunguliwa. Na labda niwasaidie zaidi hata wale rafiki zangu ambao ni mashehe nao waheshimu. Wadhifa wa mufti wa kitaifa ulianza kutafutwa kutoka mwaka jana, na mimi mtumwa wa Allah subhana nilikuwa sehemu ya orodha. Niliogopa wadhifa huu sababu nilifuatwa zaidi ya mara moja kushauriwa na kupendekezwa, nikaogopa. Ila baada ya mazungumzo na kuja watu wenye nafasi zao ndani na nje ya serikali, watu ambao kwamba kina mama wenye busara zao ndio walichangia kunitengeneza kimawazo na kimoyo kuwa tayari kuchukua wadhifa huu mzito sana. Kwa hiyo hii ndio tarehe fupi ya mimi kupata majukumu haya mazito ambayo sio ya kutamaniwa na mtu yoyote kuyabeba. Kwa wale wanaofuatilia social media mtaona habari zake. Lakini ndio imekuwa sasa, na haliwi jambo isipokuwa mipango ya Allah subhana. Mimi niwaombe sana mashehe zangu nao waheshimu na kuwatambua, tushirikianeni kwa pamoja kwa minajili ya kuufanikisha umma wetu wa Kiislamu Kenya. Na ofisi ya kitaifa ya mufti inafanya kazi na vyama vyote vya Kiislamu Kenya, havibagui wala havichagui. Vyama vyote vinafanya kazi kwa pamoja na vyote, kwa sababu ndiyo katika mahitaji, ndiyo katika maelekezi ambayo ofisi hii inatuhitajia. Tuko na mamufti 8 wa region zote, tuna mamufti 47 wa muassis na mwenyekiti wa Al-Yatim Project Group Sheikh Muhammad Obo akapewa jukumu lingine la kuwa shekhe wa sub county ya Kisauni, na tayari ameshapitishwa na tayari anatambulika kinidhamu za protocol za uongozi. Kwa hiyo yuko sehemu ya ofisi hii na vile vile ataendelea kikamilifu na project yake, na ofisi ya kitaifa ya mufti itamsaidia kwa nguvu zote. Napenda nimweleze hapa ya kwamba mahitaji yoyote kwa level za kitaifa ambayo shekhe wetu huyu atayahitajia ya kiserikali, basi atapata msaada unaostahili. Almuhimu aendelee kuwahudumia mayatima hawa ambao kwamba ni sehemu ya Waislamu na ni sehemu ya Uislamu na ni sehemu ya wananchi wa Kenya. Ahbabi alkiram, kama nilivyoahidi, singependa nirefushe sana mazungumzo, ila nichukue fursa hii kushukuru usimamizi wa Al-Yatim Project Group na kuwashukuru mashehe zetu waliohudhuria hapa na kuishukuru hadhara yote na kina mama Mwenyezi Mungu Subhana wabarik nyote. Mwenyezi Mungu Subhana atufanyie sote mepesi katika mambo yetu na atujalie daima tuwe mstari wa mbele kuipigania na kuitetea dini yake yeye Mwenyezi Mungu Subhana. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
La hafla yetu ya Al-Yatim Project, hatuna la kumlipa isipokuwa tumuombea mazuri kutoka kwa Allah na mafanikio mema katika jukumu hili ambalo kwamba amepewa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe nguvu na amwezeshe, na sisi mashekhe tukiwa nyuma yake insha Allah, kwa lolote, kwa totote, kwa niaba ya mashekhe wenzangu walioko hapa, insha Allah tuko na nyinyi bega kwa bega, tukiwaombea Mungu nyuma yenu ili muweze kufaulu katika mpango huu mzima.